Waislamu, nataka tu niendelee kuwapa moyo wafanyabiashara katika nukta mbili kubwa. Nitazitaja hizo nukta kabla kuzifanyia ufafanuzi, nita comment kidogo maneno ya Imam. Nukta ya kwanza, je, Uislamu umeweka kiwango maalumu cha faida katika biashara? Yaani kwa mfano, mfanyabiashara umenunua bidhaa shilingi 150,000. Uislamu unasemaje? Uuze kiasi gani? Faida yako iwe kiwango gani? Faida yako iwe nini au kiwe kiwango gani? Hili la kwanza. Nimenunua bidhaa kwa 150,000, je, nikiuza 1,000,000 faida nitakuwa nimepata ngapi? 850,000. Ni dhambi kupata faida kubwa katika biashara yako? Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Uislamu unasemaje juu ya kuuza bidhaa cash shilingi 100,000 na kuuza bidhaa kwa kupewa kidogo kidogo 150,000? Cash na kuuzia 100,000, lakini kama huna cash unataka kunilipa mwezi ujao au unataka kunilipa ndani ya miezi mitatu kidogo kidogo, basi nitakuuzia kwa 150,000. Uislamu unasemaje? Sasa haya mawili nadhani ndio vitu ambavyo vinaumiza sana vichwa wafanya biashara, ama sio ndugu zangu? Ndivyo sivyo? Sasa kabla kuzitolea majawabu, katika khutba yangu nilisema kuna ahadi Allah ameahidi, kuna mali ataiondolea baraka na ataiteketeza. Ni mali ipi? Ni mali inayotokana na riba. Na nikasema Allah ameahidi kuna mali kuilinda, kuilea mpaka kuikuza. Mali ipi? Mali ambayo ndani yake hutolewa nini? Sadaka. Tathmini sasa yaonyesha katika jiji letu la Dar es Salaam wafanyabiashara wakubwa wakihesabiwa wa kwanza mpaka wa 10, wale top 10, inawezekana 90% ni Waislamu. Allah wazidishie kila la kheri, nasi atupe kama wao na zaidi ya wao. Tuseme amin. Maana Muislamu unapaswa kumwombea Muislamu mwenzako kila la kheri. Ukimwonea multi bilionea, ukimwona mwambie ya Rabbi mzidishie nami unipe, pale utapata. Ukimfanyia kisokoro kwinyo, ujamaa rafiki yangu kila kitu yeye tu, na mie lini upati ujue. Muombee Allah, ya Rabbi uliyeweza kumfungulia huyu bwana leo, na mimi mja wako nifungulie, mzidishie nami unijalie. Hii dua tuishike na sio kuombea watu wafilisike. Lakini kwa bahati mbaya tathmini yaonyesha wanaosaidia jamii, wanaosaidia Uislamu, wanaosaidia vitu vya kheri ni wachache, hata kama watachukia hawa wafanya biashara. Huu ndio ukweli. Wafanya biashara wakubwa wa jiji hili la Dar es Salaam, leo unaweza kumwendea jambo la msikiti, pengine unahitaji milioni 50, kwake yeye ndo vocha yake ya siku, atakwambia hali yangu mbaya. Kesho utamwona katika television akisaidia mpira, akisaidia timu, chama cha siasa. Ukimuuliza kwambia shekhe, ile ni biashara, pale nipo kibiashara. Lakini jana ulimwambia Allah huna, maana mwakilishi wa Allah ndo hao wanaokufuata, si ndio hivyo eh? Leo umekuaje? Hili ni jambo la biashara. Sasa biashara yako ukitaka ifanikiwe iwe na baraka ndani yake, Allah anasemaje katika suratu Al-Ma'arij? Anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum Wafanyabiashara matajiri wenye mali wafahamu ya kuwa katika mali zao kuna fungu maalumu si lao. Hivi wote wanajua hilo? Lisaili wal mahrum, fungu hilo maalumu ni kwa ajili ya wale wanaoomba, wenye shida kiasi ambacho subra ikawashinda wakaombaomba, na wale wenye shida wasioomba. Miezi miwili iliyopita, imamu wangu niliwaambia waumini wa msikitini pale vetenari, nina wasiwasi si wafanyabiashara wote wakati wa kutoa zaka wanawafikia wale watu wa aina 8 wanaotakiwa kupewa zaka. Katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 60, Allah anasema watu wa aina 8 ndio muwape nini? Muwape zaka. Leo watoaji wa zaka wote pesa zao zinakwenda kwa mtu wa kwanza na wa pili. Mtu wa kwanza mafukara, fukara. Mtu wa pili maskini. Hawa ndo tunacheza nao. Tumemsahau mtu wa tatu, walamilina alaiha, wanaosimamia zile zaka zenu, wahasibu, maodita wale mashekhe ambao wanakuelekeza bana ni hivi. Lile jopo uliloliunda ikafanya mahesabu kwenye mali yako, ikakwambia kwamba hii ndio fungu lako la mwaka huu la zaka, ukawapa wao wakazisambaza, na wao ili wasipatwe na tamaa ya kibinadamu, wasipige panga. Qur'an nasema na wao wana fungu lao. Mtu wa nne, wenye madeni. Ni nani mfanyabiashara anaweza akasimama akasema zaka yangu ya mwaka jana niliwalipia watu madeni watu 10? Madeni hukosesha usingizi usiku na humfanya mtu mchana aishi kama mwizi, kama mtu anayetafutwa. Mchana humkosesha raha na usiku humkosesha usingizi muhusika wake. Sasa kama unataka kutoa zaka mwaka huu, nenda katafute wenye madeni. Kuna watu mpaka nyumba zao zinataka kupigwa mnada kwa sababu ya madeni. Wasiokuwa na imani wanajinyonga kwa sababu ya madeni. Kweli si kweli? Nikimpa yeye mwenyewe ana njaa zake, atakula hatofikisha. Aliyekuambia umpe nani? Nenda direct kalipe kule anakodaiwa, utakuwa umemsaidia Muislamu mwenzako. Mtu wa nne, wanaosilimu wakaingia katika Uislamu. Sisi leo atokee pasta hapa asilimu, tutakachokifanya kubwa takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Jazba anakuja mwingine anavua kofia lake anamvalisha, atatafutiwa kanzu, akishavala, mashaallah umependeza, utafikiri shekhe bwana. Limeishia hapo. Alikotoka alikuwa na majumba migalatia wamemnyang'anya, magari amenyang'anywa, anaanza kusota na yeye. Qur'an nasema wale watu wapya wanaoingia ndani ya Uislamu watiwe nguvu nyoyo zao, wapewe katika zaka zenu. Nani anaowapa wanaosilimu katika zaka zao? Ni wangapi shekhe wangu huyo? Huyo wangapi? Watano. Wasita, wa fi riqab, zaka yako iende ikagomboe watumwa. Shekhe, Tanzania mna watumwa. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kawatoe wafungwa gerezani wenye kesi zile za traffic case ambazo kafungwa ama faini milioni 1 au akae jela miaka 2. Nani aliwahi kunyanyua mguu wake akaenda mahakamani, akaenda kwa mheshimiwa hakimu, nipe orodha ya watu wanaodaiwa ambao wamefungwa, alafu akapewa? Wallahi ninaapa, kuna Muislamu aliwahi kunipigia simu miaka 5 au 6 iliyopita kutoka nje ya nchi. Kaniambia, shekhe, kuna sadaka nimeigundua Waislamu wengi hii sadaka kama wamepumbazika, wameghafilika nayo. Sadaka ipi? Ya kugomboa wafungwa. Nikuombe unifanyie ihsani, nenda mahakama ya wilaya ya Temeke kaniulizie wafungwa waliofungwa ambao wamefungwa kwa sababu ya traffic case, ama alipe 50,000 au aende ndani miezi 6.
Shekhe, najua una mambo mengi sana, napokuambia nenda ukanishughulikie na kusudia watume vijana wako. Nikasema hili nakwenda kulifanya mwenyewe, hii ni thawabu ya hali ya juu. Nikaenda nikakaa na wale waheshimiwa, nikapewa orodha ya watu 10. Tukapewa wengine si Waislamu. Tukasema tukiwachagua Waislamu watupu, sisi tunafahamu kwamba Waislamu wenyewe hatutakiwi, tunabaguliwa kila siku na kupigwa vita. Hichi kitu kinaweza kikazungushwa, wewe mkaitwa nyinyi wabaguzi, wakati Waislamu si wabaguzi katika nchi hii. Wasiokuwa Waislamu wao ndio wabaguzi, wanawabagua Waislamu kweli kweli. Weka waulize Waislamu wanaokwenda maofisini, wanaofanya muamala na watu katika ofisi mbalimbali, watakwambia pana ubaguzi wa hali ya juu. Muislamu akionekana tu jambo lake linapigwa chini. Na tumekaa kimya, sio kwamba sisi wajinga eh? Tumekaa kimya, funika kombe mwana haramu apite eh? Sasa nikamwambia yule bwana, hawa katika 10 kuna wengine Wakristo, unashauri nini? Kasema tuwagomboe wote. Ndugu zangu, kuna mzee ana miaka 80 anaishi Mkuranga, alifungwa miaka 2 kwa sababu ya shilingi milioni 1. Tuliwagomboa, wakatolewa wenyewe hawaamini, wakaletwa ofisini kwangu, Sheikh, mpaka nauli za kwenda nyumbani hakuna. Wakaanza kunishukuru, nikamwambia hapana, sio mimi, kuna Muislamu ndo aliniambia nimsimamie hili na limenigusa sana. Pesa aliyoitumia milioni 3 haifiki, kagomboa watu 10. Ukisikia traffic case usije kadhani mamilioni ya pesa. Kuna miongoni mwao wallahi kafungwa kwa 50,000. Huna, nenda ndani. Ndio maana wakasema baadhi ya wanawachuoni, baadhi mkawagomboa hata wafungwa waliofungwa kwa sababu ya kudaiwa kwa namna moja ama nyingine. Mtu wa saba, wa fi sabilillah, toeni zaka zenu katika fi sabilillah. Fi sabilillah wako wanawachuoni waliosema musupport vita vya jihad. Hii ni kauli ya wanawachuoni, ipo katika vitabu, wala sitona taabu kuitamka kwa sababu ndio Uislamu. Na wako waliosema fi sabilillah ni neno pana linahusu kila jambo la kheri, kusaidia walimu wa madrasa fi sabilillah, kuwapa mishahara maimamu wa misikitini fi sabilillah, kuwapa sijui walimu wa mashule fi sabilillah, wafanya usafi wa misikiti fi sabilillah, mtu jambo lolote linalohusu dini fi sabilillah. Jambo la mwisho, wabni sabil, na wapita njia waliokatikiwa. Anapita zake, wajanja wakanyakua begi lake, pasipoti kaibiwa, kila kitu kaibiwa, pakwenda hana, ni Muislamu. Anakuja hapa, anasimama, anaongea Kiswahili cha kuvunja vunja, jamani, nimeibiwa kila kitu. Uislamu unasema anastahiki zaka huyo, afanyiwe kila kitu, asafirishwe mpaka katika nchi yake. Kwa hiyo Waislamu sasa ichukueni watu wa aina 8, mujiandae kuwafikia wote ili zaka zenu ziweze kukubaliwa. Nani anataka sadaka yake ndogo aliyoitoa hapa duniani Allah amlelee, amkuzie, na akhera ije kuwa kubwa kama jabali, alafu ataambiwa ile shilingi ndogo uliyotoa Masjid Nur ndo hii nimekulelea nikakukuzia ikaweza kufikia hapo. Wangapi wanatamani? Wangapi wanatamani kila anachokitoa cha kheri Allah akilee, akhera akikute kama jabali? Wangapi wanatamani hivyo? Maana Waislamu mtihani kweli kwenye kipengele cha kutoa. Kuna shekhe aliwahi kuniambia, shekhe, hivi tukishinanisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuite Waislamu 100, upande wa pili 100, kule asimame askofu, kwa asimame shekhe, tunahitaji milioni 10. Nikamwambia tusithubutu kufanya kitu kama hicho, watatuangusha vibaya sana. Akaniuliza hawana hela? Nikamwambia hela wanazo, yakini ndio hawana. Ndio mwezi wa Ramadhani ikatumiwa message, shekhe, imamu kasimama msikitini kachangisha, kamaliza aya zote za Maka na Madina, Waislamu wakauchuna, wakauchubua, wamekula jiwe, kawapeleka motoni, kawatoa, kawapeleka peponi, kawatoa. Toeni, wanamtazama tu, wanasubiri amalize tuondoke zetu. Katokea jambazi na bunduki, tap, Mko chini ya ulinzi, kusanya mali. Na wenzake kakusanya gunia 10 za pesa kwa wale waliopewa aya za Maka wakala jiwe, wakapewa aya za Madina wakala jiwe, wakapelekwa peponi wakaelezewa raha zake wakala jiwe, wakapelekwa motoni wakahofishwa wakala jiwe. Jambazi kawatoa gunia 10 za pesa. Kisha jambazi kaja mbele, shekhe, mimi sio jambazi, mimi najua hawa hawana yakini, hili ndo yakini. Shehe, chukua hizi pesa kafanyie kazi ya Mungu. Sheikh Kishki, hizi pesa halali? Imamu azichukue azifanyie kazi za Mungu au azirejeshe? Swali hilo niliwahi kuulizwa, swali gumu. Akasema hapana, basi zisirudi, hao wamezidi sana hawa. Kila shekhe ana namna yake ya kujibu jamani, na ufahamu wake. Tayib, tunajibu maswali mawili. Uislamu umeweka kiwango maalum cha faida katika biashara. Ukinunua kitu 100,000 ukauza 1,000,000 ni dhambi? Jawabu sio dhambi. Jawabu, Uislamu haujaweka kiwango maalumu cha faida katika biashara, bali Uislamu unasema innamal bai'u an taradin, biashara ni maridhiano, biashara ni makubaliano. Wewe na mteja wako umenunua kitu Dubai shilingi 100,000, ukaja kuuza Bongo 1,000,000, na mteja karidhika kanunua, sio dhambi. Ingawa Uislamu unasema wafanya biashara, someni mazingira ya watu, hali za watu, hali si hali, msiwakomoe watu. Uislamu unasema hivyo. Uislamu unasema tuwafanyie watu wepesi, tusiwape ugumu. Lakini kama soko fulani bidhaa ni nusu kwa nusu faida, na ndivyo mnavyofanya fanya biashara, mnapiga nusu kwa nusu. Uongo? Uongo, nusu kwa nusu. Tena kuna biashara nakwambia hii haina mapatano, duka la dawa, kababa, duka la dawa halina mapatano, nzuri hiyo. Wafanya biashara yaani kazi yao ni kupata tu, kutoa hawataki. Alafu mimi nanishangazaga sana nyinyi wafanya biashara, dola ikipanda bidhaa imepanda. Bidhaa ulioinunua miezi mitatu iliyopita kabla ya dola kupanda, nayo inapanda hapo hapo kwa kufuata dola. Dola ikishuka bidhaa iko vile vile imekomaa, haishuki. Kwa ni uadilifu kidogo. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla haujaweka kiwango maalum cha faida katika biashara, haujawabana wafanyabiashara. Uza utakavyo, shauri lako. Ikiwa leo kwa mfano, nipe mfano hapa, kitu gani ambacho kinafahamika kinauzwa kwa bei mfuko wa simenti bei gani hapa Sinza? 15,000. Wewe ukiweka 20,000 atakuja mtu? Si zitakugandia nani ofisini na dukani, si zitaganda tu, zitaharibika. Sasa mwenyewe utajua. Huwezi kuweka kiwango ambacho watu hawajakizoea, si ndio hivyo eh? Lakini ukinunua kiwandani kwa shilingi 10,000 ukaja kumuuzia mtu wa Sinza 15,000, ile 5,000 sio riba na wala sio dhambi, ni faida. Na Uislamu haujakubana mfanyabiashara katika kupata faida, ingawa Uislamu unakwambia tazama hali za wateja wako, kwani hali si hali. Tunarudi, bidhaa yangu nakuuzia 100,000 cash na nakuuzia 150,000 kama utaniletea pesa kidogo kidogo. Inakubalika? Ikubaliki? Hapa ndo Waislamu wengi sasa, hapa wengi hapo na hiyo inawezekanaje, hiyo riba hiyo. Kwa taarifa yako, 90% ya wanawachuoni jumhur wanasema inakubalika. Wanasema jumhur, 90% ya wanawachuoni wanasema inakubalika. Kwa nini? Wanasema hakuna riba hapa. Ukimkopesha ni riba. Kwa nini hamna riba? Sijakukopesha bali nimekuuzia. Waislamu muelewe vizuri. Hebu nitoe simu. Simu hii nakuuzia 1,000,000 cash.
Shekhe, mimi nipe miezi miwili ndio nitakuletea. Kama miezi miwili na kuuzia 1,200,000. Sheria na wanawachuoni 90% wanasema sio riba na ni halali. Kwa nini? Umemuuzia, hujamkopesha. Mnanielewa Waislamu? Ukimkopesha ukamwekea ziada, hiyo ni nini? Hiyo ni riba. Kwa hiyo chungeni lugha. Ninauza cash milioni, nauza kidogo kidogo 1,200,000, si riba. Nimekupa kifaa, utanirejeshea pesa baadaye, umekwepa riba. Pesa kwa pesa, Mtume anasema dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, chumvi kwa chumvi, ngano kwa ngano. Hapo umekwepa. Hapa ni kifaa kwa pesa. Mtume anasema yadan biyadin, hamjapeana mkono kwa mkono. Yani umemuuzia kisha wewe umesubiri, umempa muda. Mfanyabiashara anafaidika kwa kupata zile 200,000. Sawa, amepata faida zaidi 200,000. Na wewe aliyekuuzia unapata faida kwa kupewa muhula, kupewa muda, umepewa bidhaa on time kama ulivyotaka, na baadaye fedha ukaambiwa uje ulipe kidogo kidogo. Hii ni 90% ya wanawachuoni. Jumhur madhehebu manne wanasema ni halali na wala sio riba, ingawa wapo waliokataa na waliokataa ni wachache. Hii mada nilimwahidi Sheikh Hamid Jongo wa Manyema nitakwenda kuitoa pale Manyema, na ameniomba nikaitoe tarehe 18 mwezi huu. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kwa yule mwenye nafasi tutapeana tarehe 18 pale Manyema insha Arrahman alladhi allama alquran. Imamu wangu, naomba nikae kitako. Kabla sijakaa kitako na kuomba dua, uniambie kwa ruhusa Imam, tunaomba dua. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.